Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammadi bin Abdullah, rehma na amani zishuke juu yake. Nimelazimika kuishika fimbo hii makusudio, nina mada nyeti ambayo nataka niiongee siku ya leo. Tega sikio lako na wewe kuwa mtafiti juu ya jambo hili ninalokueleza. Siku ya leo ninakuletea maajabu ya nyoka, yai la nyoka ambalo ukilipata umefanikiwa kuwa katika miongoni mwa matajiri wakubwa sana. Wengi mmewahi kusikia kama history, mmewahi kusikia kama habari ambayo kwamba haina ukweli ndani yake, lakini mimi nakuthibitishia. Kuna kitabu kinaitwa Manzurun. Hiki kitabu kimeandikwa na watu wakubwa sana, wanahistoria wa kiulimwengu. Mwanahistoria mmoja wa Kireno kaiandika hii habari katika hicho kitabu chake cha Manzurun. Kitabu hicho kinaeleza baadhi ya matajiri wakubwa, utajiri wao, na wengi wao walikuwa wakiwa ni Waarabu. Kwa hiyo hatuwezi kuwataja watu kwa majina, tutakuwa tunawadhalilisha. Lakini utajiri huu unatokana na kiumbe nyoka. Nyoka huyu ni mfupi kuliko kifutu. Na mara nyingi kuna baadhi ya makabila, mfano nchini Tanzania, wanapomuona nyoka huyu huwa wanaamini msimu huu ni msimu wa mvua. Na katika imani za kimila, kwa sababu babu zetu walikuwa wanajua umuhimu wa nyoka huyo, walikuwa wakiadhimisha, basi hutoa kafara kwa ajili ya kuchinja. Ndugu yangu, kwepa sana umaskini. Nimekuambia huwezi ukawa tajiri bila kafara. Basi wazee waliopita wakimwona yule nyoka, wao wanakusanya mijing'ombe, wanachinja, wanagawana nyama, nchi inakuwa katika hali kama ile. Wakilima mazao, wallahi thumma wallahi, ni mengi mpaka yanakuwa yani yanakuwa yanasaza. Wao walikuwa na akili ya mazao, kwa sababu zamani enzi ya mababu zetu hakukuwa na kitu rupia, fedha. Walikuwa wanabadilishana. Wewe unampa mafuta taa kumulikia ndani kwake, yeye anakupa mchele. Wewe unampa, anakupa kiberiti cha kuwashia moto, wewe unampa hiki. Sasa ile iliwasababisha wazee wetu wakaishi katika hali ya amani na salama. Lakini baada ya kuja teknolojia, walivyokuja hao wazungu Wareno wa kwanza kabisa kuingia East Africa mwaka 1925, hawa ndio walipofika Kilwa wakakuta watu wanaamini vile, na bahati nzuri walivyokuwa wamefika wakakuta kwamba watu ameonekana huyo nyoka, watu wanachinja ng'ombe. Wakasema, vipi, mbona mnachinja chinja tu nyama na nini? Wakasema a, tunafanya makafara yetu kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa mavuno, na mwaka huu samaki watakufa kwa wingi sana Kilwa. Mashaallah, na minazi itazaa sana. Na ni kweli ikawa hivyo. Basi baada ya kufanya tafiti akaandika kitabu chake, akaondoka akaenda kwao. Alivyofika kwao akawaeleza, akafanya utafiti na kumjua huyo nyoka ni nyoka wa aina gani. Basi wale wazungu kwa kuwa wanajua wao hawakuomba tunataka sijui ngano, sijui tunataka mahindi, tunataka, wao wakaomba fedha. Mashaallah. Wakamsakanya huyo nyoka, wakamhifadhi. Na nyoka yule huwa anataga yai. Yai lake huwa linatembea, linang'aa, linawaka kama unavyoona balbu kwa sasa siku hizi inavyowaka. Ile ukiliweka gizani ile nyota liona linang'aa. Lile yai ndilo linalofanywa kafara. Akilichukua kiongozi yoyote au mtu yeyote, kwa sasa hivi teknolojia imekuwa nyingi, wewe binadamu yoyote ukilipata, ukilichukua, tayari wewe maisha umeshayashinda kuanzia wewe mpaka kizazi chako. Kwa hiyo hili yai ni yai kubwa sana. Kuna wengine wanaamua kutumia, wanaangalia aina hii ya nyoka wakiwa wanapigana. Wanaweza katoka nje, ukiwakuta wanapigana, basi mmoja akamuuma mwenzake akawa yule mwenzie amekufa. Basi yeye hutoka akatambaa akaenda akachuma jani. Akichuma jani analitafuna, anampulizia pamoja na ule ulimi wake. Wewe unaangalia tu listadi hilo jani. Ni jani kubwa sana. Wewe utakuwa ni mtu maarufu na utakuwa unaweza kutibu maradhi ya aina yoyote ya binadamu. Kama kwenye huyo nyoka aliyekufa kafufuliwa na huyo mwenzie, basi hii ni miujiza ya dunia. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyopanga. Faida ya pili ya huyo nyoka. Ima faida ya tatu, ambayo kwa muda huu sasa inakuwa muda sina wa kuweza, ana faida chungu mzima huyo. Wahifadhi nchini Nigeria Wameamua kuwafuga nyoka wa aina hiyo. Fanya tafiti, fanya kuuliza, na kama unataka kumjua jina lake katika lugha za aina kama 7, mimi nitakutajia katika kipindi kijacho ili tuweze kuendelea kuweza kufahamu faida za nyoka huyo mwenye kuweza kukupa manufaa mengi sana, ukafanikiwa katika hii dunia na kesho akhera ukawa umeinunua pepo yako kwa mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salamu alaikum. Sheikh Daudi ibn Abdallah Wasagai. Karibu tuendelee na vipindi vingine. Mashaallah.